Haya makubwa sasa, baada ya Mange kujipendekeza mno kwa Wema, lakini Wema ameamua kumtolea nje na kumpa makavu live. Unaambiwa usijipendekeze mtu kama hana muda na wewe wala hahitaji msaada, usimsaidie mtu ambaye hataki kusaidika. Mange yeye anajifanya kuingilia vitu vya watu, sasa anayemsaidia mwenyewe amemgeuka tena. Cha kufanya wewe ni kusubscribe katika channel yetu ya Udaku ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha na taarifa kama hizi utazipata zikiwa za moto moto, zinatoka tu zitakufikia hapo hapo katika simu yako. Usisahau tu kufanya hivyo, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Sasa mwanadada Wema Isaac Sepetu ameamua kuandika ujumbe huu ambao amemwandikia mwanadada huyu ambaye ni Mange Kimambi kwa kupenda kuingilia vitu ambavyo havimuhusu. Akaamua kusema hivi kuwa my Eid was great. Akamaliza kusema hivyo kwa sababu tunafahamu ilikuwa ni shamra shamra ya sikukuu ya Eid kapita nini. Akasema kuwa how was yours? Akawauliza watu kuwa nyie kwenu ilikuwaje? Yeye ilikuwa vizuri, kwenu nyinyi ilikuwaje siku ya Eid? Akaendelea kusema nina ombi langu moja tu, nisaidieni kumuomba dada wangu Mange msamaha jamani. Yaliyopita si ndwele maidada, tugange yajayo. Mimi sio kwamba na kuangusha hivi, maana Mange yeye alikuwa anasema kuwa Wema anamuangusha kwa kukaa kimya, lakini Wema ameamua kumjibu hivi na kumwambia yeye sio kama anamuangusha, tatizo ni moja tu, kuchamba siwezi mdogo wako, ndo maana nakaa tu kimya, but ananioneaga sana miaka yote, ifike mahala it is stop. You will always be my dada forever. I love you, nakupenda sana. Maoni sitaki jamani, akamaliza kwa kusema hivyo, maana watu wataanza hapo kufungua ukurasa mpya. Mimi sitaki maoni. Akafunga katika kipengele cha comment, hataki comment. Huo ujumbe ni ujumbe special kwa Mange. Mange bado hajajibu kutokana na ujumbe huu ambao amepewa na Wema. Wema amemwambia Mange stop, aache mambo yanayoendelea, maana sasa anafikia pabaya, anazidi kumchambua sana Zari kwa kuonekana yeye kumtetea Wema. Wema sasa amemwambia Mange aache hayo mambo, afanye mambo mengine. Wema anasema yeye hapendi kuongea wala hawezi kuchambana chambana katika mitandao ya kijamii, ndio maana ameamua kunyamaza. Kwa hiyo watu wasimuone yeye ni mjinga, hajui kuongea, bali hapendi kujibizana, anapenda tu kunyamaza ili aepushe shari. Ndio maana muda mwingine unaambiwa heri ya nusu shari kuliko shari kamili. Kwa ukinyamaza mambo mengine yanakuepuka. Ukijifanya na unajua kuongea, mwisho wa siku unajikuta unaongea vitu ambavyo havipo, unajikuta sehemu pabaya au unajivunjia heshima yako. Wema yeye hakutaka hayo yote, akaamua kunyamaza. Sasa Mange yeye akaamua kununua ugomvi. Mama wa kupenda maugomvi huyu, maana huyu kila kitu kisimpite, ndio maana kila mtu huwa anamuita vile apendavyo, wengine akimwambia kuwa hanenepi kisa kufuatilia mambo ya watu. Mambo kama ndo hivyo. Wema amekataa kwa upande huo, hataki mambo haya yaendelee. Najua mashabiki wanapenda sana ligi kama hizi zikiwapo, wao kwao ni burudani. Wema amezikatisha, hataki tena mambo haya yaweze kuendelea.